Haya, tumuongelee Depu. Depu kacheza dakika 10, ana assist, ana goli. Kibu tokea msimu umeanza ana assist, ana goli. Au nyewe mnapenda tu kuongea ongea. Leta goal contributions za Kibu Dennis msimu huu. Kacheza mechi zote Kibu. Ana goli ngapi na assist ngapi? Depu mwanaume ule pale dakika 10 tu kashafunga na kasha assist. Wewe uogopi? Wewe mkuta uogopi?
Naogopa.
Hey, sasa wewe huo unafiki wako kama umeagizwa hapa kuja kumuongelea sijui nani haja assist wala hajafungwa, ushindwe na ulegee.
Sio unafiki, si kweli?
Mechi atafunga kwenye mechi ya Al Ahly.
Eh?
Atafunga kwenye mechi ya Al Ahly.
Kwa kiwango kile?
Sasa hii Yanga ndugu yangu haitabiriki nani anafunga. Damaro umemwona hajafunga au kafunga?
Ah, kaweka kambani.
Pacome, Mudathiri, Prince Dube, Depu, nishachoka kutaja hata wafungaji.
Kaweka kambani. Kaweka kambani. Kaweka kambani.
Sasa na hii ni Yanga ambayo Engineer Hersi hayupo.
Eh? Ah, kumbe hayupo.
Kuna Yanga ya Engineer Hersi yuko uwanjani na kuna Yanga Engineer Hersi hayupo. Wachezaji wa wangi wakatili sana Engineer akiwa hayupo. Hii inakuibia siri.
Kwa hapa hawajawa wakatili.
Kama Hersi angekuwepo leo, yule Okela angefunga hati. Yule Depu kwa dakika alizocheza angefunga mawili. Si hasajili. Kwa hiyo nataka kuwaonyesha tu namna uwezo ulivyo. Kwa hiyo ogopa sana. Haya mashujaa nawapongeza kwa sababu wamejua kutumia opportunity ya kumkosa Engineer Hersi jukwani.
Kwa hiyo watu wanasema hii Yanga mnaiandaandaa tu, kuna timu mnaitafuta. Yaani haya ni mazoezi.
Na wewe una akili sana.
Eh?
Kuna timu tunaitafuta tafuta hapa.
Eh?
Wewe unaona, yani kwa mtu aliyokuwa jana Isamuhyo na leo aliyokuwa KMC, angeweza kusema hizi ligi ni mbili tofauti.
Eh. Eh.
Ya jana ina ushindani, ya leo haina ushindani. Hawa mashujaa walituchokoza na shughuli wameipata. Haiwezekani watu wametoka na basi kutoka kwao huko Kigoma, sijui Gombe, wanakuja Dar, eti wamefika Dar, yule soko wao amefika Kariakoo, anachungulia mitaa hivi, sijui ameona kibango kimeandikwa supu day, anafika Jangwani anauliza supu ya nini? Eti supu ya chura. Haya, tumewapa vyura vitano, wanataka nini tena?
Sita.
Ni mpaka nasahau hii Yanga itakuja kutuua jamaa. Kumbe tumewafunga goli sita, vyura sita, wanarudi sasa Kigoma kujipanga. Na huyu mashujaa huyu ni mfano tu, kuna mtu anatafutwa kama unavyoongea.
Kwa kuna mtu atapigwa nyingi zaidi ya Mashujaa.
Na unavyozidi kuchelewa ndo magoli yanavyozidi kuongezeka. Tumeanza na sita, kuna siku inakuja saba mpaka nane. Na goli sita kwa Yanga sio mambo mageni.
Kwa na hapo Okelo hajafunga. Yaani sita na Okelo hajafunga.
Kaka huyo Okelo, kwani wewe una shida naye au?
Eh?
Mbona umemkazalia sana? Kwani umeongea? Prince Dube nyezi mnasemaga striker amejashwa afungi. Kwani leo amefunga mtaki kuongelea?
Eh?
Bana sisi tumemaliza. Wanasemaga mwenyezi akinyolewa zako tia maji. Nyie ambao mnaaminisha watu wa Ahly si ni timu kubwa, Yanga na sisi ni wakubwa, tunaenda kushindana nao. So wanacheza kwao pale sijui ni Alexandria. Si, nimesikia sio Cairo.
Alexander.
Sasa kule tunaenda kuchukua alama moja kama sio moja zote tatu muhimu.
Wanapeleka mechi Alexander. Alafu mnamaliza shughuli sasa.
Zanzibar ni Guantanamo she, nani anakuja anapona sasa? Zanzibar wewe leta timu yako hata ya Ulaya. Zanzibar wanakaa. Zanzibar operation alama tatu zote tisa muhimu lazima tuzichukue. Sasa hapo tushaanza na moja ya JS Kabylie Algeria. Inakuja nyingine ya Misri. Alafu itakuja kufuatia mwisho ambayo kwanza nasikia mechi yetu ya Farabati hamna mashabiki. Sasa hiyo mechi ni alama tatu tayari kwa Yanga. Hawa waandishi na wachambuzi watumieni salamu. Kuna mchambuzi sitaki kumtaja jina lake, sijui ni mwandishi wa habari. Wakati Depu anasajiliwa alisema ana assist moja na goli moja. Haya, mwambie sasa zile takwimu za msimu mzima wa Depu amezitumia ndani ya dakika 10 tu kuzitimiza ndani ya kikosi cha Yanga. Mfikishieni habari.
Lakini watani zenu wako busy kusajili, si mchezo, wanashusha vyuma.
Sasa mimi kinachonishangaza wale majamaa wanasajili Instagram. Ukienda uwanjani wachezaji ni wale wale. Wiki hii nimeona watambulisha wachezaji karibu saba, mwandishi huyu amesema huyu anakuja. Jana nimeenda Isamuhyo, Budo, Mukwala. I says, hawa wanatia unajua huzuni. Eti wewe Mukwala anacheza usiku naingia Instagram ni mchezaji wa timu nyingine. Hawa watu hawako serious bwana. To discuss timu ambazo ziko serious. Azam FC wako serious, Singida Black Stars wako serious. Wewe haiwezekani Desi mimi namuona saa 10 Meja General Isamuhyo. Saa 1 usiku naingia Instagram yuko na timu mpya. Sasa unaona kuna watu ni washindani hao.
Eh?
Wapo hapo tu. Haya, yule Budo Mutale. Nimesikia kuna shabiki mmoja anasema wachezaji wote wafukuzwe. Sasa hizi mpishi wetu Jangwani amepata shida kidogo. Atakuwa nje mwaka mzima, nje ya majukumu yake ya upishi kwa ajili ya wachezaji wa Yanga. In case kama wanataka kuivunja timu yao, tunamuomba Budo, tuna kazi naye. Tunamuomba Budo, tuna kazi naye. Hiyo hiyo ambayo unaifikiria wewe, tuna kazi nayo. Bwana, hii tushaidasti, mashujaa yameshapasuka, mwingine na mwingine. Ligi hii ya NBC Yanga tuweze tukakaa kwenye hizi mic tunamdiscuss nani tunaenda kucheza naye. Sisi tulikuwa tunajipima kwenda kucheza na Al Ahly. Tumemaliza kujipima, tunaondoka zetu. Mmemwona Depu huyo?
Yes, mtazamaji wa ZTV, huyu ni mchezaji mmojawapo ambaye alifunga katika siku ya leo ya Young Africans dhidi ya Mashujaa FC mabao 6-0, mechi dhidi ya Mashujaa. Depu huyo usajili ambao umefanyika siku za hivi karibuni na ametupia leo goli dakika ya 89. Mchezaji ikiwa na furaha kweli kweli, ikiwa na mashabiki wa klabu Young Africans hao wakiwa wanamsabahi hapo, wakiwa ametoka uwanjani Anaelekea kwenye gari lake kwa ajili ya kuondoka kuendelea na majukumu ya kimataifa. Mchezaji huyo ni Depu ambaye unaimuona hapo mtazamaji wa ZTV akiwa anaondoka hapo kuelekea kwenye gari lake. Namna hiyo kama unavyomuona ni mfungaji wa siku hii ya leo, dakika za mwishoni kabisa na kusababisha Young Africans kuibuka na mabao 6-0 dhidi ya Mashujaa FC. Endelea kusalia ZTV kwa habari zaidi za michezo. Subscribe, like, comment, lakini usisahau kuwasha alama ya notification. Depu huyo mchezaji aliyesajiliwa na klabu Young Africans siku za hivi karibuni.